Salma, Zesti, ah, faster. Tulieni.
Hapa moja.
Rizika bwana nawe bwana. Ah. Shika na hii.
Njimbo. Vipi wewe mwenzetu huko? Mtandao unashika au?
Network zote zipo chini. Sielewi.
Basi ni yote, hata na mimi simu yangu ni hivyo hivyo.
Ndugu zangu, nani mwenye salio katika simu yake mali tununue umeme, maana umeisha kabisa humu ndani.
Yaani mimi simu yangu ndio imezima kabisa, yaani bora hata atakuwa ni kusoma images.
Ina maana wewe simu yako mtandao unasoma?
Eh, uko full. Mtandao uko full bwana.
Yaani nashindwa kuelewa kwa sababu sisi sote hapa simu zote yaani haifanyi kazi kabisa. Sasa hatujui ni changamoto za mitandao au mauzauza ya hii nyumba.
Eh, hayo. Eh? Amekufa?
Vipi? Na nani waliokufa?
Shemeji yenu. Yule siku ile mtu mikate.
Zesti, jikaze mdogo wangu.
Da Salma, siwezi kujikaza. Njaa inaniuma sana. Nahisi utumbo umejikunja.
Sasa tutafanyaje? Si wenyewe wote hapa hakuna aliyekula tangu juzi.
Njaa inaniuma sana.
Salma, vipi huyu?
Amekosa kauli kabisa. Njaa imembana.
Yaani mimi nashindwa hadi kuelewa. Tunasaidiana saidiana vipi hapa?
Hayupo kutusaidia zaidi ya Mungu pekee. Kwa hiyo kila mtu inatakiwa asali kwa imani yake. Huenda Mungu anaweza kutuepusha na mitihani hii.
Upo sahihi sana Chenga.
Zesti! Zesti! Zesti!
Pumzika kwa amani Zesti, na hata sisi kwa hali hii tunayopitia tutakufa wote.
Haipaswi tukate tamaa. Inatakiwa tuongeze fikra na kujua ni jinsi gani tunatoka nje.
Sidhani Chenga, na hata kama hizo fikra za kutoka nje, labda tusiwaze kuligusa geti wala kugusa ukuta.
Sawa, tutatumia ngazi kutokea nje.
Afu kweli hiyo ngazi ipo wapi?
Ngazi ile pale.
Hebu subiri kwanza.
Tutaumizana.
Vipi tena nawe? Mbona shuka?
Yaani hamwezi kuamini, huku nje tumezungukwa na bahari.
Bahari? Acha utani bwana. Hebu shuka huko. Shuka.
Vipi tena na wewe? Ni kweli kwa nje kuna bahari?
Tena kubwa tu. Mpaka meli zinakatiza.
Kwa hiyo unataka kuniambia tumezungukwa na kisiwa?
Hapana, ni mauzauza tu haya.
Jamani, humu ndani hatoki mtu. TUTAKUFA wote kama tulivyomzika Zesti.
Nikiwatizama nyuso zenu, kila mmoja amekata tamaa ya kuishi. Mimi niwaambie tu kitu kimoja, humu ndani tutatoka.
Acha kuongea upumbavu wako huo. Hivi unadhani sisi ni watoto wadogo mpaka kutufariji kwa maneno yako?
Tena wewe ndio unyamaze kabisa. Kwa njaa tulizokuwa nazo tutakukatakata na kugeuza supu.
Muulize, humu ndani tunatoka toka vipi?
Halafu hiyo imani ya kutoka humu ndani wewe umeitoa wapi? Au mwenzetu wewe ni mchawi? Tunaweza tukaruka na ungo kutoka humu ndani mpaka nje, si ndio?
Hapana, mimi nimekaa na kutafakari. Kinachofanya tusitoke humu ndani mpaka tunakufa ni hizi shoti za getini na ukutani.
Ndiyo, kwa hiyo
mimi nataka nijitoe mwanga. Nataka nikafungue lile geti huko nikivumilia shoti ninazopigwa, ili mradi tu geti lifunguke.
Ila kama nimekuelewa hivi, ila vipi kuhusu usalama wa maisha yako?
Katika hili mimi namwachia Mungu, lakini hata kama nikifa nitakuwa nimejitoa mwanga ili nyinyi mtoke nje.
Upo serious kweli na hili?
Ndiyo, nipo serious. Ninachohitaji tu ni baraka zenu kutoka kwenu.
Chenga.
Mwizi huyo! Mwizi huyo!
Kuna hela?
Hizo hela zina faida gani kwa wakati huu? Angalia vitu maana bwana.
Kuna simu.
Simu? Wewe unafikiri humu utampigia nani?
Sasa ndo nyote.
Ama kweli kufa kufaana. Hivi kuna mtu yeyote alotegemea kama tungeweza kuingiza chochote kitu mdomoni?
Ni kweli. Lakini natakiwa tutambue kitu kimoja. Huyu mwizi ni lazima atarudi tu kuja kuutafuta mkoba wake. Kwa maana humu hajarusha kwa bahati mbaya.
Sio rahisi yeye kufika hapa. Maana anahofia kukamatwa na analijua kama yeye ni mwizi.
Wewe nani?